Praise Jesus again.
Kila mmoja akaweze kumsalimu aliye karibu na yeye.
Just greet your neighbor in Jesus' name
Amini kwamba Bwana ametenda
and believe that God has done it.
Yes.
wiki mzima, wengine hata hatujakutana,
The whole week, even some of us who have never met since Sunday,
lakini Mungu ni mwema, ametuunganisha siku ya leo.
but God is awesome. He has gathered us today here.
Na kando na hilo ametubariki zaidi.
And He has also blessed us so much.
Na siku ya leo niko na ujumbe kwenu nami pia.
And today I have a message.
Na huu ujumbe utalenga sisi waumini wa Mungu.
And the message is for us, the believers.
Yes.
Siku ya leo Mungu ameniandaa
God has prepared me
kwamba tukaweze kuzama katika Injili,
so that we can go deep in the gospel.
ambapo watu wengi tumeteleza katika safari yetu.
And many people have become weak in this journey of salvation.
Watu wengi tumejiona wazuri kuliko wengine.
Many people have seen themselves worthy than the other.
Watu wengi wamejiona wa kukosoa kuliko wengine.
Others that are there to correct, not looking at themselves first.
Kazi ya Mungu wameichukua wao.
And then the work of the Lord they have taken to be the personal.
Watu wamekuwa watu wa kuhukumu wengine.
Many people judging others.
Watu wanawahukumu wengine kiwango kikubwa sana.
Many people judging others.
Watu wamekuwa wao ndio wanaojua.
Many people, they have come to be all-knowing.
Na tunajua katika Methali
And now we know in the Proverbs,
kwamba kipofu hawezi kuwaongoza vipofu wengine,
a blind cannot lead another blind person.
watatumbukia katika shimo.
They will fall in a pit.
Tutasoma katika kitabu cha Mtakatifu Luka
We are going to read in the book of Luke.
mlango wa 6.
Then we are going to read Luke chapter